Hakuna bahati mbaya kwenye zinaa. Acha hilo neno kabisa. Hakuna nini? Hivi wewe umepigiwa simu, umeenda paka kwake, au umeenda paka guest, umefungua mlango, umeingia ndani. Kuna bahati mbaya? Hiyo ni bahati mbaya? Umejiandaa na umeandaa na uongo, umetengeneza, umeenda na akili zako. Hata kama unasukuma na kitu, si umeenda? Kuna bahati mbaya? Ilikuwa ni bahati mbaya tu, nisamee, ni bahati mbaya. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu kuokoa maisha ya fulani, ili nimwokoe mume wangu. Kwa hiyo nikatembee na afisa fulani na mfanyabiashara fulani na tajiri fulani nisaidie familia yangu. Huo sio msaada, unaua familia yako. Ndio utashangaa sasa katoto kanazaliwa cha Kichina ili maisha yaendelee ya familia. Au anafanana babu yake, babu na bibi yake watano. Acha mambo yako wewe. Hivi nyinyi hamuoni aibu ndugu zangu? Mtu analea mtoto sio wa kwake. Hivi muonaji amsikiaki vibaya? Yaani una ujasiri. Hebu kwa nini usitubu? Umetubu mbele za Bwana? Hebu niambie kweli. Baba wa watu anapambana, anazibua vio vya choo kule, anapambana na magari huko, mara amepinduka, labda anapambana kule na lima, anafanya nini? Alafu katika wale watoto watatu ni mmoja tu wa kwake, alafu wote hao sio wa kwake. Kwa hiyo yule baba wa watoto pia anatunza watoto na huyu anatunza watoto. Hiyo dhambi Mungu atakuacha salama. Tuongee tu ukweli. Mungu atakuacha salama. Mungu atakuacha salama. Mungu akikuangalia unachukua matumizi kwa baba yao yule mwingine na huyu naye anatunza. Au unakuta hao wawili baba yao yupo mwingine na huyu mwingine baba yake yuko mwingine. Kwa hiyo baba wako wangapi? Alafu jicho gumu, ukija hapa ni mlokole kweli kweli, ni Mkristo. Na Bwana Yesu asifiwe. Na kunena kwa lugha kupo. Hiyo sio kunena kwa lugha, hiyo ni kunena kuchanganya. Mimi sijui, lakini kama kuna vitu ambavyo nafanya, ndio maana kwa nawaambia watu siku moja, kama unajua ulizaa nje na unajua kuna watoto wako, kabla hujaoa bora mwambie mwenzako, na usifikiri ni ujanja kumwacha yule mtoto. Ndio wale sasa baba wakishaona yule mtoto amefanikiwa, baada ya maisha kwenda, ameshacheza sana, alishatupa, ametupa, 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 ametupa. Sasa maisha yamekuwa magumu, anaanza kusema huyu ni mtoto wangu kabisa, damu yangu. Na kweli ukiangalia wanafanana kweli. Kumbe aliacha siku nyingi. Tunza mtoto wako. Si ulizaa mwenyewe? Sina mambo yako ulizaa. Katunze huyo mtoto, acha kumwachia huyo mama peke yake. Saa itafika utalipa yale majibu yake. Lazima tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Hatuwezi kuishi maisha ya utumishi nusu nusu.